Mtazamaji wa NYTV, nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia. Kama ambavyo nimekuambia pale mwanzoni, tuko Kinondoni Revival Church ambako siku ya leo ni siku muhimu sana kwao, na kama ambavyo mwasikia baadhi ya washirika wameonyesha walikuwa na shauku kubwa sana siku hii ya leo ya kufika. Moja kwa moja tayari tuko ofisini kwa mchungaji Askofu Rogathe Zakayo Swai, na yeye ndio mchungaji kiongozi wa kanisa hili, na tutapata kujua mambo mengi, historia kwa ufupi, kanisa lilipoanza, lilianzaje na mpaka hivi lilipo. Lakini hayuko peke yake, yuko na mama mchungaji, naye tutapata nafasi.
Na mke wake. Please.
Sawa. Hayuko peke yake, yuko na mama mchungaji ambaye ni mke wake, naye atapata nafasi ya kuongea. Karibu sana tuweze kumsikiliza baba yetu huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, jina nani?
Mimi naitwa Esther.
Dada Esther. Karibu sana.
Asante, nimefurahi sana kukuona leo.
Ndiyo, asante.
Baba, asante.
Mimi zaidi.
Baba, moja kwa moja mtazamaji anayetufuatilia sasa hivi kupitia NYTV angetamani kujua majina yako vizuri, nafasi yako na huku hapo tuko siku hii ya leo.
Yaani mtu akitaka kujua majina yangu, ni kazi kubwa. Mimi naitwa Rogathe Zakayo Lazarus Masambu Wandama Mbisi Swai. Ndio majina yangu. Sasa unasema unataka kujua majina yangu.
Sawa. Aya, naamini mtazamaji utakuwa umesikia hayo majina. Kazi kwako. Baba, tuambie, tunatamani kujua huku ambako tuko.
Ndio.
Tunajua tuko Kinondoni, lakini pengine kuna jina ambalo linafahamika zaidi, mtu ukilitamka anaweza kuelewa.
Kwa kweli sisi ni Tanzania Assemblies of God, lakini tuliji nickname Kinondoni Revival Church kuanzia mwaka wa 1982. Ndio. Yeah.
Na labda hilo ndo mwaka ambao kanisa lilianza au kanisa lilianza lini?
Kanisa limeanza mwaka 71, likaanzia kule Bondeni, Kinondoni shamba kwa miaka miwili. Hapa palijengwa na kanisa likawa kwenye eneo hili mwaka wa 73. Ndio.
Na kipindi hicho washirika walikuwa wangapi?
Kwa kweli siwezi nikafahamu kwa sababu alianza na mchungaji mmoja ambaye Mungu alimuita akiwa mshirika wa Temeke, lilifunguliwa kama tawi la Temeke. Na nakumbuka mchungaji wa kwanza aliitwa, nakumbuka jina la pili, sura ya mtu namkumbuka, jina la kwanza liliniepuka kidogo. Asili yake alikuwa polisi. Mungu akamuita, aliitwa Mzoa, Mzoa, mchungaji Nzoa. Ndio.
Baada ya yeye ndo ukaja wewe sasa.
Hapana, baada yeye alishakuja hapa mchungaji Lekei, alafu mambo hayakwenda vizuri sana. Missionary Ford akaendelea na huduma na ndugu Mark Muhina akiwa mtafsiri wake. Baadaye Muhina Mungu alimuita katika utumishi, akapokea hiyo huduma kama mchungaji. Mimi wakati huo niko Arusha. Yeah.
Na huko Arusha ulikuwa unafanya huduma ya kichungaji?
Mimi Mungu ameniita toka mwaka wa 1969 mwezi wa 4, na nikaanzisha huduma pamoja na wenzangu iliyoitwa Injili kwa Mataifa Yote. Tukawa nayo mwaka ule wa 69 na 70 katikati ndipo tulipofahamiana na Askofu Emmanuel Lazaro. Tulipojazwa Roho Mtakatifu tukitokea Lutheran mwaka, mimi nimeokoka 67 mwezi wa 5. Mwaka wa 69 tukajazwa Roho Mtakatifu kama kitu kipya sana katika maisha yetu. So tukakuta tumetengwa au tumefukuzwa Lutheran, na ndipo tukajitegemea wenyewe. Tukafikiri ni kitu chetu tusichofahamu kama kina watu wengine wowote duniani. Lakini mwaka wa 70 ndio tumekuja kumfahamu Emmanuel Lazaro na kujiunga na Assemblies of God, kwa sababu tuliona kile tulichokipokea na kinachoendelea katika maisha yetu kinafanana na kile ule ushuhuda aliotupa Emmanuel Lazaro akiwa askofu mkuu wa Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo 70 tulijiunga naye, tukaanza huduma. Yeye tayari ana kanisa Masama na ni Mchungaji mkuu wa makanisa yote kama askofu mkuu akisimamia Tanzania mzima. Kwa hiyo tukawa katika kanisa la mahali pamoja Masama, mahali panaitwa Modio. Mwaka wa 72 Askofu Lazaro akaniomba nimsaidie kama mchungaji msaidizi, nikiwa na mchungaji mwingine aliyeitwa Naftali Kimaro na Abel Shaw. Baadaye kule alikotokea Naftali Kimaro tulifungua kazi sehemu inaitwa Lemira. Kwa hiyo Naftali akaenda Lemira, mimi nikabaki na Lazaro. Abel Shaw akafungua tawi jijini ambako mimi nimezaliwa, kwenye kijiji ambacho mimi nimezaliwa. Kwa hiyo pale Modio nikabaki mimi na Lazaro. Kwa hiyo mwaka wa 75 ni Arusha palitokea tatizo la huduma ya kichungaji. Kwa hiyo 76 nikapelekwa pale kama mchungaji kamili. Nimekuwa pale 76 mpaka 81 Novemba ndipo nilipohamishwa kuja Dar es Salaam. Familia yangu imehamia hapa 1982 Januari tarehe 28. Ndio.
Na ulivyokuja moja kwa moja ukaja kwenye kanisa hili?
Ndio, nilihamishwa kuja kwenye kanisa hili. Ndio.
Huduma ya kipindi hicho na sasa hivi ilikuwa tofauti yake nini?
Naweza nikazungumza mambo mengi sana.
Kwa ufupi.
Kwanza tulikotokea kule uamsho ulikuwa mkubwa. Watu wakiokoka wanaokoka ile ya kumaanisha, ya kulia, makamasi na kila kitu. Lakini kuna mahali kanisa limepita pakatokea kauvuguvugu, hasa kutokana na mgogoro uliotupata kanisani mwaka wa 82 kati ya Lazaro na Kulola. Ule mgogoro ulilidhalilisha kanisa sana, kwa sababu kutokuelewana kulikuwa kukubwa. Kwa hiyo badala ya kuendelea na injili tukawa tunaishia, tunaitwa mahakamani huku, tunaitwa mahakamani kule, kanisa limetekwa hili, kanisa limetekwa lile. Ule mgogoro ulikwisha 87. Lakini mimi hapa na baadhi ya wazee wa kanisa wanne, nafikiri alikuwa Kisonda, alikuwa John Lutembeka, alafu alikuwa Timothy Kabora na mke wake, wote walikuwa wazee wangu wa kanisa, na Eliseta Kwayu. Akitokea mtu mmoja tu Upanga aliyeitwa Thomas Masam. Tulikuwa na kawaida ya mifungo juma la Pasaka na juma la Christmas. Kwa na fungo juma mzima, alafu mwisho wakati wa sikukuu tunakula wote na familia zetu. Ilikuwa kitu cha kifamilia hivi. Na tulikuwa tunamkaribisha Lazaro na katibu mkuu kwenye yule mwisho wa mfungo wetu, na kanakuwa ni kasherehe kama ndio Pasaka au kama ndio Christmas. Sasa katika hali hiyo Mungu akasema na sisi kwamba tuanze kuihubiri Injili ambayo tunashirikisha makanisa mengine yenye imani moja na sisi, na hasa makanisa ya Kipentecost. Lakini pia tulishirikisha vikundi vya uamsho kwenye madhehebu haya makubwa. Kwa hiyo tukaanza 86, tulianzia pale Mnazi Mmoja, tukakaribisha wachungaji wahubiri kutoka Uganda, kutoka Kenya. Lazaro alihusika na Watanzania kadha wa kadha. Alafu 87 akaja Reinhard Bonnke, tukahubiri Jangwani. Tukaendelea na ile mikutano ikavuma, ikawa mikubwa, ikawa ya watu maelfu kwa maelfu. Tukaamua kwenda mikoani, kila mji mkuu wa mkoa. Hatimaye tukaamua kwenda wilayani, mkoani na wilayani. Tulikwenda mikoa mingi na wilaya nyingi. Ule uamsho ulivuma ukaleta uamsho mpaka kwenye madhehebu makubwa haya ya Kikristo. Ndio. Kwa hiyo kwa sasa ukaanza kuondoa ile kutu ya magomvi ile, ikaisha kabisa. Kanisa langu mimi likaongezeka mara 4 mara 5. Nikaanza ibada mbili mwaka wa 91.
Ndio. Nikabomoa kanisa la kwanza lile la wamishonari mwaka wa 95, nikapanua. Ndio. Kwa hiyo hali ikawa tofauti.
Na mpaka sasa hivi sasa tunaweza tukasema tumepiga hatua kubwa, na unaweza labda ukawa kuna chochote ambacho hapo katikati kiliendelea, shauku ya moyo wako ulikuwa unatamani kuliona kanisa hili la Kinondoni Revival likiwa wapi?
Ukweli binti yangu, wito wangu mimi na imani yangu ni kuwahubiri watu wa mataifa yote, Watanzania wakiwa umojawapo, kuwaandaa kwa mafundisho na maisha, hatimaye ni kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ndio Kristo wangu, ndio imani yangu na ndio utumishi wangu. Pia nimefanya mikutano mingi ya uinjilisti na mke wangu. Na uinjilisti wangu mimi nilisema sitahubiri miji mikubwa ya mikoa, pale ambako wainjilisti wengi wanafika wanahubiri, unakuta bandua tangazo, weka la huyu, bandua la huyu, weka la huyu. Nilisema nakwenda kwenye zile wilaya ndogo ndogo ambazo hazina majina na kwenye kata na tarafa na vijiji. Nimehubiri sehemu nyingi hapa nchini na nimeona Mungu akifanya kazi. Sasa kanisa langu kwa sababu ya moyo wangu pia limeambukizwa kuwa kanisa la maombi na uinjilisti na mikutano. Hii imesaidia kulijenga na kuliimarisha na kuliongeza kanisa.
Kwa kama ambavyo umesema toka mwaka 82, 81 uko hapa.
Ndio.
Ni miaka mingi sasa hivi.
Miaka 22.
Ni miaka 22. Au
No, miaka 42.
Miaka 42.
Ndio mahali nimekaza, miaka 42.
Kutoka
42 good years.
Na upo hapa mjini na Kinondoni. Mimi natamani kujua tu siri ya kusimama na kufanikiwa kiasi hicho ni nini?
Ndio. Namba moja ni Mungu mwenyewe. Mungu anayeokoa na kuita hutupa neema ya kusimama na kuendelea. Hatuwezi chochote isipokuwa yeye. Lakini namba mbili ni jitihada ya Mkristo binafsi. Mimi naishi kama Mkristo mwingine yoyote. Namtafuta Mungu kama Mkristo mwingine yoyote. Na mifungo ya kanisa na mifungo yangu mwenyewe. Nina maombi ya kanisa na maombi yangu mwenyewe. Nasoma Biblia yangu. Mimi nikisoma Biblia siisomi kwa sababu ninaandaa ujumbe. Nasoma Biblia kama chakula cha roho yangu. Na Mungu akiubariki moyo wangu, ndipo nasema hili nalo nikimhubiria mtu mwingine au kanisani, na kanisa nalo litabarikiwa. Na cha tatu ni maisha yale ya uhusiano mimi na watu wengine. Mimi napenda mahusiano na watu. Nawapenda watu. Napenda kusaidia watu, Mungu akiniwezesha. Kama ni ushauri, kama ni kutia moyo, na kama ni msaada kabisa wa hali na mali, Mungu akiniwezesha. Na nimesema ni uamuzi wa moyo wangu, ni nadhiri yangu. Sitakaa niwe na uadui na binadamu yoyote. Nikifahamu nina tatizo na wewe, nitakuita, nitakwambia, tutaongea. Lakini siwezi kumnyima mtu mwingine kuwa na uadui na mimi, kwa sababu ni kitu ameamua yeye, labda ni kitu amekiona kwangu yeye, na mimi sitakuwa najua. Akija akiniambia nina tatizo na wewe, nitamshukuru mno kutengeneza. Kwa hiyo nimejitunza na kumwomba Mungu nisiwe na kutu ya moyo kwa mwanadamu mwingine aitwaye yeyote. Ndiyo. Kwa hivyo vitu hivi vimechangia, Mungu amenipa neema hiyo, ninasimama, ninaendelea. Na mapungufu yangu kama mtu mwingine yeyote, mimi sio malaika wa Mungu, lakini kwa neema Mungu amenipa kusimama, na kwa neema Mungu amenipa kuendelea, na kwa neema Mungu amenipa huduma namtumikia. Ndio.
Asante sana baba, na hongera.
Mimi nimepata vya kwangu vingi, lakini pia tungependa sasa kufahamu wakati umepata maono ya kupanua kanisa na ndio siku yetu muhimu imetuweka leo hapa, ilikuwaje ulipopeleka haya mambo kwa washirika, waliyapokeaje? Maana yanahusu fedha moja kwa moja na mafanikio yakoje?
Unajua, kupanua kanisa ni kama ujauzito, niweke hivyo, au ni kama kijiji kinachoanza, kinaanza ka kaya moja mbili tatu, baadaye nafikiri Kiswahili kinasema kinakuwa kitongoji. Baada ya kitongoji, kila watu wanapoongezeka kutoka kaya inakuwa kitongoji. Wingi wa watu ili kiwe kitongoji ndio wanaolazimisha. Alafu watu wanazidi kuongezeka, muongezeko wa watu unalazimisha kitongoji kuwa kijiji, na muongezeko wa kijiji unalazimisha kuwa kata na tarafa na kadhalika. Sasa kupanua kanisa kwa maana ya jengo, namba moja, kunalazimishwa na ongezeko la watu. Sasa watu wakiongezeka, tuende wapi? Tunayo matawi, lakini bado watu wanaongezeka. Kwa hiyo muongezeko wa watu unatupa kuona kwamba hawa watu tunawaweka wapi, tunahitaji kupanua mahali hapa. Na kupanua kanisa kwa maana ya majenzi, unaeleza watu hitaji, watu wanaona hitaji. Tunayo huduma ya kushawishi. Mchungaji mzuri ni yule ambaye ana uwezo wa kumweleza mtu kitu na kuweka ushawishi, mtu akahamasika, akaona hitaji na akafanya. Kwa hiyo wenzetu hao kwa kuwa nao ni Wakristo wameokoka na mpenda Bwana Yesu, nikiwaeleza na ushawishi mzuri wa hitaji ambalo lipo, Mkristo yote mwenye kumpenda Mungu wake atafanya na pesa atachanga. Ehe.
Kwa haikuwa shida kwa washirika.
Haijawahi kuwa shida hata mara moja, lakini imekuwa shida mahali fulani nilipobanwa sana na uaskofu mkuu msaidizi, makamu askofu mkuu. Ili tulichora ramani nafikiri mwaka wa 96, 97 ilikamilika ramani ya kwanza ile, tukalipa na kulipa kabisa kwa kijana aliitwa Kaatano, lakini hatukujenga kwa sababu wakati huo niko ofisi kuu, tunatembea na mwenzangu aliyerehemika Mweni Songole na katibu wangu mkuu siku hizo akiitwa Gordon Lwendo. Kanisa tulipokea likiwa katika hali duni kwa kweli. Huo ukweli upo, tulipokea kanisa kwenye mfuko. Kwa hiyo pia ile hali niliyokuambia ilififisha sana kanisa. Tulikuwa tuwe watu wa semina za majimbo, za section, conference kuu, kwenda huko na huko, na kuna zile conference za kutoka nje ya nchi, kuna zile za East Africa, kuna zile za Afrika mzima. Nikajikuta muda wangu wa kuconcentrate kwenye kanisa la mahali pamoja unakuwa finyu. So na niseme kulikuweko wazo la Mungu, kulikuweko sababu ya Mungu kuchelewa kujenga kwa ile ramani ambayo tulichora tukamaliza tukalipa na kulipa, ikaenda kukaa mahali ambako sikumbuki iko mahali fulani kwenye mafaili huko, hatukuijenga. Lakini tulikuwa tumechora ramani ya kukaa watu 1800. Sasa ingalikuwa tulijenga ile, leo ingalikuwa na juta, kwa sababu li construction lile la maguzo magumu, mazege ya ajabu ajabu, alafu ni jengo la watu 1800. Sasa tunakwenda kwenye 2000 na sisi tuna maono ya watu 4,000 5,000. Lile jengo lingalikuwa matatizo, kulibomoa ingalikuwa shida, kufanya sijui baada 8 9 ingalikuwa matatizo. So nimeona kulikuweko wazo la Mungu la kunichelewesha nisijenge kwenye ile ramani ndogo. Sasa tumechora ramani bora kubwa na nzuri zaidi. Ndio.
Asante sana baba na hongera mno. Mimi natamani kabla hujatuambia neno la mwisho kwa ajili ya siku hii ya leo, tujue tu kitu kimoja, pamoja na mafanikio haya yote, pengine Kinondoni Revival Church ina watoto wangapi kwa maana ya makanisa mengine ambayo yamezaliwa na hapa?
Oh. Sasa hivi nikihesabu ni mengi.
Mm. Mhm.
Tunaanza kuanza na Mbezi Kona, tunaanza kuanza na Bagamoyo, alafu Bagamoyo Zinga, alafu tuna Chalinze, tuna Mlandizi. Sasa ninapokuambia hayo makanisa sasa nayo yamezaa, yani tuna wajukuu na vitukuu.
Mm.
Na mahali tulianza kanisa moja, sasa limekuwa section, ina mwangalizi, ina makanisa.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa mfano kule Chole Samvula,
Chole, Chole Sambula.
Chole tulianza kanisa porini sana, mwisho wa watu, karibu na Selu.
Mm.
Mchungaji tuliyempeleka pale alikuwa anafuga mbuzi, anachukuliwa na chui. Kule alipigwa vita sana na watu wa imani nyingine, mpaka aliwahi kuwekwa ndani mara mbili. Kulikuwa kuna kitu kanisa la watu waliokoka kabisa kabisa. Sasa hivi nikwambie tu kwa kifupi, kuna section mbili. Kuna karibu sasa hivi litakuwa jimbo, na sina hakika kama ni mbili au zimeshakuwa tatu.
Mm.
Huku Kimansichana tulianzia kanisa chini ya mkorosho, tukatandikwa na mvua moja nzito sana na kwaya yangu ya Victory Singers. Lile sasa lina matawi, limeshakuwa section Na jengo la pale sasa wamejenga jengo kubwa li cathedral. Nina kanisa kule Mloka Rufiji.
Mm. Mm.
Alafu kuna makanisa mengi nashindwa ungaliniambia mapema ningaliweka kwenye list.
Mm. Mpaka hapo tumeona ni mengi sana. Baba, Mungu akubariki. Mimi natamani tu umwambie mtazamaji neno moja kwa hii siku maalum kabisa ya leo ambao tunaweka jiwe la msingi hapa kanisani.
Ndio.
Karibu kwa neno moja lolote la shukurani, ujumbe, chochote.
Neno moja lolote, ninapenda sana maandiko ambayo Mtume Paulo, nitumie maandiko badala ya kusema tu neno langu lolote.
Mm. Mm-hmm.
Niseme tu haya maneno haya tulioandikiwa katika wino mweusi na karatasi nyeupe, kwa kweli si mapambo, na tungaliatilia maanani kama jumbe zake zilivyo, huu ulimwengu wa Mungu kama kanisa tungalikuwa tumeufikisha mbali sana, na kanisa lingalikuwa sio kama lilivyo leo.
Mm. Mm.
Unajua, nilisema kule mwanzoni tulikuwa na kanisa lenye mvumo, watu wakiokoka wanalia, wanagaragara chini. Leo tuna watu wanaokoka kistaarabu sana, mpaka siku hizi tunajiuliza na mke wangu, hivi tuna kizazi cha watu wanaokokaje siku hizi? Tunaokoka kistaarabu staarabu, huku anacheka cheka. Kucheka si jambo la ajabu, wengine wanajazwa Roho Mtakatifu kwa kucheka Lakini tuna watu wanaomjia Bwana Yesu siku hizi katika namna ambayo si ya kumaanisha.
Mm.
Nafikiri tuna mapooza mengi sana ndani ya kanisa. Ukiitisha mfungo na maombi hapo, ukiona watu ambao wanaingia kwenye maombi yale yenye uzito ya kujichanua, ya kujichana, ya kujilipua mbele za Mungu aliye hai, si wengi sana. Wapo hapa kwangu, wapo, lakini unaweza kuona mtu anaomba kistaarabu, anaandika na nne na huko analambalamba midomo kama anakula supu. Sasa inaleta ina utata. Tuna kizazi kinachomjia Bwana Yesu katika namna moja ya ustaarabu ustaarabu, ambao imani yao inakuwa haina kina, na kwa maana hiyo ulimwengu hauguswi ukajua kuna kanisa la Bwana Yesu hapa duniani, kuna kanisa la Bwana Yesu hapa Tanzania, kuna kanisa la Bwana Yesu hapa Dar es Salaam. Ule mvumo wa kanisa na mlipuko wake sasa hivi sio kama miaka ya 70 na 60.
Mm. Mungu atusaidie.
Kwa hiyo tuna tatizo la kutilia maanani andiko na kulila kama chakula kweli na kulifanyia kazi. Naomba maneno ya Mtume Paulo anasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike Msitikisike, mkazidi sana kuitenda kazi ya Bwana. Siku ngapi? Mara ngapi? Siku zote. Kama ni michango ni ya siku zote. Kama ni ushuhudiaji ni wa siku zote. Kama ni maombi ni siku zote. Kama ni mikutano ya hadhara siku zote. Sasa hivi pia tuna kizazi kigumu sana kukiingiza kazini. Kuandaa mkutano wa hadhara hapa, watu waushabikie vizuri, Wakristo wahudhurie wote sawasawa, wasaidie huduma za ule mkutano, mkutano uishe, uwatie Wakristo kazini ufuatiliaji, ili zile roho nyingi zilizomjia Bwana Yesu zisimame na kuona ufalme wa Mungu siku moja. Sasa hivi inakuwa ni kazi ngumu sana. Zamani sisi tulikuwa tunashuhudia hizi tracts, tunatembea nazo na hakuna mtu anayekutuma kwenda kushuhudia, umejitolea mwenyewe. Ilikuwa unafurahi sana kumleta mtu kwa Bwana Yesu, kuombea watu huko na kuwaleta kanisani, kutoa watu mapepo huko. Ilikuwa ni kazi ya Wakristo. Sasa hivi ukiita wakilipuka mapepo hapo, utaona Wakristo wanakwepa kabisa, wanajikinga kama na mimi litanirukia nini? Wakristo walio tayari kusimama kidete na kutoa pepo sasa hivi imekuwa shughuli. Sasa tukae kwenye kazi ya Mungu leo na kesho na kesho kutwa, usiku na mchana, asubuhi na jioni. Kwa sababu naambiaga rafiki yangu mmoja aliniambia, Askofu Swai, mbona nimekuja mara mbili mara tatu nakukuta ofisini? Sijaona wachungaji wakifanya kila leo huko ofisini. Unawezaje wewe kuwa ofisini? Nikamwambia hivi, yeye ni mhandisi. Nikamwambia wewe ni mhandisi, umeajiriwa na wizara, na mkuu wako namba moja ni waziri wa ujenzi, alafu kuna katibu mkuu, kuna makamishna, alafu kuna wakurugenzi. Ukifanya ovyo ovyo pale kazini, wewe kuna mtu wa kukupa ticket njano. Ukifanya ovyo ovyo zaidi, kuna siku utapewa ticket nyekundu, unafukuzwa kazi. Sasa mimi bahati mbaya, aliyeniajiri huwa sionani naye uso kwa uso, naonana naye tu katika ulimwengu wa roho. Mimi makosa yangu ananilimbikizia kama yapo, fauli zangu na uvivu wangu kama upo ananilimbikizia, mpaka siku moja tu ya mwisho na kwenda kuambiwa hapa ulivurunda, hapa ulifanya hivi, hapa ulifanya hivi. Sina nafasi ya kujitengeneza, sina nafasi ya kujirekebisha. Kwa kuwa yule aliyeniajiri sasa simuoni hapa, ninamuogopa sana. Kwa hiyo naamua kukaa vizuri ili nitakapomuona ile siku moja ambayo haina reverse gear ya nyuma, aniambie rudi katengeneze, nikute nimekwenda na kitabu ambacho kiko sawa sawa. Tufanye kazi ya Bwana siku zote. Ndivyo anavyotuambia Mtume Paulo, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Hii nawaambia Wakristo wa Kinondoni, ninawaambia Wakristo wenzangu hapa Dar es Salaam, nawaambia Wakristo na watumishi wa Mungu Tanzania, nawaambia ulimwengu mzima, na hata wale ambao hawajaokoka waje kwa Bwana Yesu, tumtumikie Mungu. Jamani, siku itakuja na siku yenyewe haiko mbali, tutakuwa mbele za Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tusije tukaenda mikono mitupu, kwa sababu taji na thawabu tumeandaliwa. Taabu yetu sasa si bure katika Bwana.
Asante sana mtazamaji wa NY TV, naamini umemsikiliza vizuri sana mchungaji, ameongea vitu vingi vizuri, lakini tuko mwishoni, hatuwezi kumwacha mama na mke wa mchungaji yuko hapa. Mama, utusalimie.
Mimi jina langu naitwa Eshimendi Rogate Swai, kwa ubini wa mume wangu. Namshukuru Mungu ambaye ametusaidia katika huduma kama alivyosema mume wangu, lakini niseme kwa leo, kwa sababu muda wetu ni mfupi, kwamba tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametusaidia toka tulipoanza ujenzi mpaka hapa tulipo leo, kwamba leo ni siku ya furaha kwetu. Tunakwenda kuweka jiwe la msingi. Tunaona muujiza kutoka mbinguni kwamba Bwana ametusaidia mpaka hapa.
Tunasema ni Ebeneza. Na tunamwamini Mungu kwamba kazi iliyosalia ataikamilisha. Na mpaka hapa tulipo tumemwona Bwana kupitia maombi. Watakatifu wanaomba, sisi wenyewe tunaomba, kanisa la Mungu linaomba kwa bidii na kutoa kwa bidii. Kwa hiyo hii kazi inaenda kwa mkono wa Bwana.
Asante sana mama.
Mwisho, naomba Dar es Salaam, naomba Tanzania mtuchangie, bado tunajenga. Mchango wenu ukiuahidi, tuna akaunti maalum kabisa kwa ajili ya ujenzi tu. Ukituahidi vizuri, ukituambia unataka kuchangia, kwa sababu nayo ina thawabu mbinguni, tutakupa akaunti au namba ya simu ya kuturushia. Tushirikiane, tuujenge ufalme wa Mungu, tujenge nyumba ya Bwana.
Asante.
Mungu awabariki sana.
Asante. Mtazamaji wa NYTV, tumekuwa na wakati mzuri, tumeongea na baba pamoja na mama na sasa tunaelekea kanisani. Yako mambo mengi mazuri yanaendelea huko. Karibu sana, usihame kwenye chaneli yetu, lakini pia share link watu wengi waweze kuona kile ambacho tunajifunza siku ya leo ama tunakipokea kutoka hapa kanisani. Asante na Mungu akubariki.